He. Hello watu wangu, watu wa nguvu. Hamjambo. Mimi kivyangu niko sawa. Nafikiria wewe pia mahali upo, uko mzima, Mungu amekulinda. He? Ushawahi kaa mahali fulani, umekaa tu, uko shughuli zako tu kawaida, alafu all of a sudden ukawa umeona heita ni mtu amepita ama kitu fulani chenye huku kusudia kabisa, hukutarajia hata kidogo, ukaona vile unashangaa, unabaki tu umeangalia hivi, umesupaa. Eh? Hiyo ndio kitu yenye nimeona imefanyika kwa Senior Dave. Yaani amepaki, yani ameangalia na macho mpaka akaona macho haioni vizuri, mpaka mdomo ukafunguka. Ha? Yaani anaangalia, haamini kile kitu ambacho anakiona. Yaani ni kama mtu mwenye ameona setani, kama mtu mwenye ameona ghost. Amestuka yake yote. Lakini this a ghost. Unaangalia ambako unasema, Unaweza ukajiuliza, naona vizuri ama ninaota? Mpaka niliona mwingine akijipiga piga hivi, yani ili aconfirm kama chenye anakiona ni kweli ndicho hicho kitu anakiona ama anaota. Senior Dave hakuamini machoni mwake kabisa. Yaani kumuona yule eti ndiye dada yake Chorea anaingia kwa nyumba. Senior Dave kumwangalia hivi. Mimi unajua nilikuwa nimeshangaa. Maana mtu mwenye ako normal, umekaribishwa ndani, umeambiwa haya ingia, karibu, haya tulikuwa na wageni lakini sasa karibu. Alipoingia hivi, kuangalia hivi, anaona pipi ya ndugu yake. Kuangalia kando hivi, anaona Charles. Kando yake ingine Senior Dave. Na hawa ni watu wenye amewachua, watu wenye walimsanitize akiwa maraya lesbian. Hey! Sasa anashangaa ni nini kinaendelea kwa hii nyumba. Ninaamini huyu hapa yeye alianza kuona picha chenye kinaendelea, yeye kilimkujia kwa akili yake na akajua things are not good. Hehe. We ndio nakuja, bado sijaanza kuongea. Kama unaangalia hii video, tafadhali weka kidole tu, weka hiyo like kwa yule mwenye huja subscribe, tusonge mbele sisi sote pamoja. We si mambo nikaona inachemuka, nikaona sasa hapa ndio mambo imefika mwisho. Ni nini kinaendelea next? Maana sasa Senior Dave amejaribu kukoroga huyu mama, ameleta ukora, amekoroga mpaka huyu mama ameona vile anaenda kupewa shamba. Halafu sasa nikawa na imagine sasa hiki kinyangalika nacho kimeingia. Hiki kinyangalika kinafahamu hawa watu. Mama alikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini hao tofuile uchanja uchanja ameingia box. Sasa nikawa najiuliza hii kitu tena itakuwa aje? Maana huyu angeingia aanza kumwaga mtama kwa kuku wengi, basi kwisha, kimeisha. Lakini hata hivyo Mungu ni nani? Mungu ni nani aliyepatia watu wake hekima ya kujua vile wataweza kutatua mashida zote na masuala yote na kila kitu ambacho kitakuja mbele yao. Mambo ikawa ni soft, mambo ni mzuri. Baada ya Senior Dave kustuka, akakodoa macho, mdomo ukabaki wazi kama mwenye ameona ghost. Lakini this is something chenye Senior Dave hakukitarajia kabisa. Kumbe huyu ni kweli alikuwa ni dadake Chorea, na Chorea ndiye alikuwa amepanga hiyo mpango yote, wakajifanya kuwa they are lesbians. Kumbe hata haikuwa hivyo. He, jameni, hii mambo sasa imekuwa ni mgumu kweli kweli. Lakini sasa mimi napenda Senior Dave vile anapanga mambo yake taratibu, vile anawaingililia sasa ketiza wao chini. Sasa kama ni mbaya ni mbaya, wacha ijulikane mbivu na mbichi ni gani. Weka wao water box. Maana kesho ilikuwa ikuje huyu hii nyang'au kubwa Chorea mwenyewe Alikuwa akuje kesho, amesha promise. Sasa mambo ikitipuka tu kidogo, ikiharibika, basi ndio tena itakuwa imeruka. Na umesikia amejenga nyumba Tanzania. Atahamia Tanzania. Hataenda kusumbua huko. Ataenda kufanya ule, ataenda kuuza panki na heroin huko Tanzania. Maana the moment information itafika kwake kuwa kumekuchwa, unatafutwa, hapo itakuwa ni escape mzuri mara moja, na hataonekana. Ataenda, ndiye ataenda Amerika yenyewe, achana na Tanzania. Chukue ticket, kata ticket, safiri, ama aende Vietnam ama aende Korea. Hata akienda Vietnam akanyongwe haina shida. Hatutalia. Lakini mimi nashukuru Senior Dave, maana nimeona hapo amewaketisha wote tena chini. Tena tafuta mpango mzuri wa kukoroga tena huu mchezo vizuri mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Hapa nilikuambia tit for tat is a fair game. Sijui kama mnaona hii mambo vile inaenda. Hii mambo ilianza tu kama ni mchezo, kama ni mchezo, mchezo tu. Lakini sasa mimi naendelea kugongelea msumari moto nikiwaambia mtu mwenye atalia, mtu mwenye atakuja hapa akitembea na matumbo ni Chorea. Chorea atakuja hapa akiwa analia. Maana sasa niambie, these are ladies na mamake Chorea hawawezi wakashinda hawa maofisa wawili wako hapa. Hawa ni kupepa, enda na wao. Akishaenda na wao, sasa tafuta hii nyang'au kubwa, njoo uangalie watu wako. Kuja na babake Senior Dave, ukuje na DCI Njagi. Hizo nyang'au zingine akina Champe hawa hata tumakusaidia. Wafanye watumwe wako wakae na wewe siku zako zote, lakini ujue utawaacha peke yako, manake wewe siku zako zimeshapimwa, zimewekwa kwa mizani, na wewe siku zako zimeisha. Chorea, umechorewa siku zako na zimeisha. Hao wengine wacha wakae mahali wako, watachigundua wenyewe. Wewe uje hapa kutafuta. By the way, Chorea akikuja anakuja kutafuta watu wengi sana. Kuna dadake, kuna ndugu yake, kuna mama yake na kuna bibi yake. Hey! Yeye anashikilia na kuna wale magaidi wengine. Hata kama yule mmoja jana akatoroka. Hao watu wote ndio nakuambia huyu sasa Chorea is finished. Completely finished. Ameisha. Hakuna kitu tena analingia hapa. Atakacho chiringia tena eti yuko. Ile kifua yake anakaa kujipika kila wakati. Yeye ndiye anaweza, yeye ndiye mwenye pesa, sijui yeye ndiye nini. Kimeisha. Wacha uone vile ataanza kukonda. Ataanza kukonda wakati akienda kufika hapa sasa kwa Senior Dave, atakuwa nyama zinaanguka. Ataisha. I'm telling you the truth. Maana kuanzia kichwa stress itampiga ile kali. Ndio sasa atatoka hapo akiwa na stress. Kama Champe ile siku alikuwa analia akimwambia hapana, tafadhali usinipeleke area 1, niende kuuawa huko, niende kukosa chakula, nitakupatia babake Senior Dave. Champe. Na ile ni ka stress kadogo tu kalikuwa kwa kichwa ya Chorea. Eti nani alituma location yenye wako kwa Senior Dave? Haya, sasa hivi atakuja hapo aulize nani aliambia hawa watu kwetu ni wapi wakakuja kuchukua watu wangu. Hey, Elvis mtaona tabu. Elvis mtapata shida. Ile maisha mtaanza kuishi kuwachorea kuanzia leo. Hey, hamtaamini machoni mwenu kabisa. You will not believe it. Maana itakuwa ni maisha mengine magumu zaidi. Yaani ataishi na nyinyi kama wanyama fulani ambao wako kwa territory yake. Kwa sababu bado hataona nyinyi ndiye mumelete mikosi yote kwa nyumba yake. Yeye hajai kuwa na mikosi njia kama hiyo. Yeye anakaa tu mambo yake anafanya, anatafuta panki zake, anatafuta heroin zake, anauza vizuri, anakula vizuri. Nyinyi mmekuja sasa mmeleta kisirani kwake. Mtatimuliwa. Mtatimuliwa. He.
Mtajua mjui. Mafanisi wangu, kuna video bado naandaa. Mambo yanakuja moto moto. So stay tuned hapa ndani ya Manya Media. Kila kitu kinakuja hapa. Muwe na wakati mwema na Mungu awabariki.